Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa katika kambi za wanajeshi baada ya serikali ya Kenya Kwanza kutangaza ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 haitakuwa na uwezo wa kuwalisha wanajeshi chakula cha mchana, na hili jambo limeanza kuwasababisha wanajeshi waanze kunong'onezana kule kwenye kambi zao kuhusiana na hii hatua ambayo inachukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza kuwaondolea chakula cha mchana, chakula ambacho kimekuwa pale tangu nchi ya Kenya ipate uhuru kule miaka ya 1963. Wanajeshi wamekuwa wakipatiwa chakula cha mchana na serikali. Lakini katika hii serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, mambo yameanza kubadilika. Na sasa kila mwanajeshi awe ni Army, Air Force ama Navy atalazimika ajigharamikie chakula chake cha mchana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Na hii ni baada ya ile finance bill ya mwaka 2025 2026 kupitishwa pale mwezi wa 6 mwaka huu. Disquiet has rocked the Kenya Defence Forces over the Ministry of Defence's decision to terminate the lunch subsidy program for the disciplined forces beginning the 1st of July 2025. A letter signed by Major General Hassan on the 17th of this month showed that a committee established to go through the merits and demerits of the subsidy program presented the recommendations to the Service Commanders Committee meeting, which brings together the Kenya Army, Kenya Air Force and the Kenya Service Commanders. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tayari mikutano imeanza kufanywa ili wabaini changamoto ambazo zitaletwa endapo hiki chakula cha mchana kitaondolewa katika maofisa wa KDF hapa nchini Kenya. Lakini huu mpango mpya wa kuondoa hiki chakula cha KDF, mtazamaji wangu, hautawaathiri wale wanajeshi ambao wamekuwa wakitumwa kufanya mission zao nje ya nchi. Wale ambao wataathirika ni wale ambao bado watakuwa wako hapa nchini Kenya. Lakini itakuwa na changamoto, mtazamaji wangu, kwa sababu endapo serikali itafanya hivyo, basi saa zingine kutakuwa na changamoto wakati wanajeshi wako vitani na saa zingine hawana chakula cha mchana. Hauwezi kuacha vita, mtazamaji wangu, eti uende ukatafute chakula. Ni lazima mkuwe mmepangwa, mmejiandaa na kila kitu wakati mnajipanga kwenda vitani. Kwa hivyo licha na kuwa serikali inasisitiza ya kwamba ni lazima iweze kutekeleza ili jambo la kuwaondolea hiki chakula cha mchana, lakini kuna changamoto fulani ambazo huenda zikatokea, na ndio manake kumeanza kuwa na tofauti na maoni tofauti pale kwenye kambi za wanajeshi wakisema ya kwamba hiyo hatua ambayo serikali ya Kenya Kwanza inataka kuichukua sio sahihi, na wajui ni kwa nini inafanyika hivyo, ili hali ili jambo la wanajeshi kupewa chakula cha mchana ni jambo ambalo limekuwa hapo kutoka kitambo. Kuna serikali kadhaa ambazo zimetangulia na hazijawahi kufikiria jambo kama hili, kuondoa hiki chakula cha mchana kwa wanajeshi hapa nchini Kenya. The decision to transition from Exchequer funded lunch program for service members to pay as you eat has been necessitated by the need to streamline budgetary allocation, efficiency in the use of government resources, facilitating access to a variety of meals that suit individuals' preferences and alignment to best military practices both regionally and internationally. Na mtazamaji, kuna hii program ambayo sasa italetwa ambayo inaitwa Pay as you Eat. PAYE hii inamaanisha kwamba kila mwanajeshi atakuwa analipia kile chakula ambacho atakuwa anakikula pale kambini ama mahali popote ambapo atakuwa kazini hapa nchini Kenya. Huenda serikali yenyewe ikachukua hilo jukumu sasa la kuanza kuwapea chakula, lakini ni chakula ambacho lazima kitakatwa mwisho wa mwezi. Huenda serikali haitakata ile program ambayo ilikuwa inawapatia chakula, lakini Kwa mara hii ni tofauti. Wataendelea kupata chakula chao cha mchana, lakini mwisho wa mwezi unalipia, sio chakula cha bure kama vile ambavyo walikuwa wanapata hapo awali. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe ambao umeweza kuandaliwa na Citizen TV wakifafanua kwa undani ni kwa nini serikali imeamua kuondoa hiki chakula cha mchana kwa maofisa wa KDF hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lakini Wizara ya Ulinzi kupitia kwa idara ya jeshi nchini KDF imefutilia mbali mpango wa serikali wa kuwalipia wanajeshi chakula cha mchana.
Na sasa wanajeshi hao wakitarajiwa kujilipia mankuli yao ya mchana pindi tu mapendekezo haya mapya yatakapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu.
Na Emmanuel Tona taarifa hiyo.
Maelekezo hayo mapya ambayo yataanza kutekelezwa katika mwaka mpya wa kifedha wa mwaka 2025 mwaka 2026 yameripotiwa kuleta malalamishi na minong'ono miongoni mwa kikosi cha wanajeshi. Mapendekezo ya kuondoa mlo wa mchana kwa wanajeshi wa KDF yakitarajiwa kung'oa nanga. Katika waraka uliotiwa saini na Meja Jenerali Mohamed Nur Hassan, KDF inasema hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu ya mapungufu na kutofaulu kwa mpango huo wa sasa ambao umekuwa ukiwafadhili wanajeshi. Safari ya kuondoa mpango huo wa mlo ulianza mnamo tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka jana, mkutano wa kwanza wa kamati maalum ya viongozi wa vikosi vya wanajeshi wa nchi kavu, wanajeshi wanahewa na wanajeshi wana maji, kabla ya mkutano mwingine tarehe 17 Disemba mwaka uliopita ulioweka mikakati kabambe ya kuondoa lishe hiyo. Kulingana na barua hiyo, mifumo ya malipo inafaa kuwa tayari kabla ya tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, kabla ya mageuzi hayo kuanza kutekelezwa tarehe 1 Julai. Maelekezo haya mapya sasa yameripotiwa kutifua kivumbi kambini, baadhi ya maafisa wa daraja ya chini haswa wakilalamikia mpango huo wanaosema utawakandamiza na kuwanyanyasa. Baadhi ya wanajeshi pia wanaibua maswali kuhusu sababu haswa ya mabadiliko hayo, ikiwa ni tamaduni kwenye mataifa mengi kwa wanajeshi kulipiwa vyakula vyao. Taarifa kutoka kwa Wizara ya Ulinzi inasema kwamba serikali inapanga kuokoa baadhi ya fedha inayotumia kwa gharama hiyo na kuitumia kuboresha utendakazi wa jeshi. Hata hivyo, maafisa ambao wako nje ya nchi kwenye operesheni ya ulinzi na kuweka amani hawataathiriwa na mpango huo.
Na mtazamaji, huu mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kuleta mageuzi zaidi pale kwenye maofisa wa KDF kwa kuondolea kile chakula cha mchana, ili jambo limeanza kuleta tofauti pale kwenye kambi za wanajeshi. Viongozi wanaendelea kutofautiana kuhusiana na mpango ambao unapendekezwa pale kwenye Wizara ya Ulinzi wa Mambo ya Nje, ambapo kuna viongozi ambao wakubaliani na hili jambo ambalo linapendekezwa sasa hivi lianze kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, ambapo sasa kila mwanajeshi, mtazamaji wangu, atakuwa anajigharamikia chakula cha mchana. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.